Television, the City Station.
Sasa katika eneo la ufuatiliaji wa miradi, ndugu zangu, mwaka huu tumefuatilia, yani katika ile robo ya pili Oktoba Disemba, tumefuatilia miradi 17 ya maendeleo katika sekta za elimu, afya, ustawi wa jamii, uchukuzi, ujenzi, maji na utawala. Miradi hiyo 17 ina thamani ya bilioni 7 milioni 435,006, ni kama 7.4 bilioni. Sasa kwa nini tunafuatilia miradi ya maendeleo? Yote tunajua kwamba bajeti kubwa ya serikali inawekwa katika miradi ya maendeleo tangu hii awamu ya tano ya uongozi. Lengo huwa ni ili fedha zote, kuhakikisha kwamba fedha zote za miradi ya maendeleo zinazoletwa na serikali ama wafadhili au wadau wengine wa maendeleo kwanza zinafika maeneo husika na zinatumika kama zilivyokusudiwa, kwa sababu zinaweza kufika lakini zikatumika tofauti. Lakini pili ni kwamba miradi hiyo itekelezwe katika kiwango cha ubora chenye kuaksi thamani ya pesa. Lakini huwa tunafuatilia ili miradi inapokamilika itumike kwa makusudi yaliyokusudiwa, kwa sababu kama darasa limekamilika kama darasa, basi lisiwe store, litumike kama ilivyokusudiwa. Vile vile katika eneo hili la uchunguzi, TAKUKURU mkoa wa Tanga kwa kipindi cha mwezi Oktoba hadi Disemba 2019 imefanikiwa kuokoa na kurejesha serikalini jumla ya shilingi milioni 18,490,000. Kati ya hizo kiasi cha fedha milioni 16,390,000 kiliokolewa kwa mwezi Disemba pekee. Kwa hiyo sasa sijui kama Disemba watu walikuwa na sikukuu sana. Kwa hiyo mwezi Disemba pekee watu walikuwa wamepiga milioni 16 na laki tatu na milioni 3.2 ni kwa mwezi wa ilikuwa ni mwezi Novemba, na milioni 5.9 ilikuwa ni mwezi Oktoba. Kwa hiyo uchunguzi uliofanikishwa kuokolewa kwa kiasi cha fedha tajwa hapo juu ulijikita katika maeneo mawili tu, malipo hewa na ukwepaji wa kodi. Malipo hewa peke yake yalikuwa ni milioni 16 na laki nne na tisini, na haya malipo hewa ni kwa watumishi wa umma yalikuwa milioni 16 laki nne tisini. Kodi, ukwepaji wa kodi ilikuwa ni milioni 2. Kwa hiyo tunaweza tukaona kwamba bado kuna tatizo katika malipo hewa, kwamba watu wameenda safari lakini wapo mtaani tu wanani, lakini wamechukua ni pesa. Kwa hiyo katika kuhitimisha, ndugu zangu, napenda kutoa rai kwa umma, hususan viongozi, tuheshimu sheria na kuthamini nafasi tulizopewa. Tusiwafiche wala kuwatetea watumishi wasio waaminifu, hasa katika matumizi sahihi ya fedha za umma wa miradi ya maendeleo ambayo hugharimu fedha nyingi. Malipo hewa, ubadhirifu katika miradi ya maendeleo isiyo na viwango, unakuta inasababisha miradi ambayo inakuwa haina viwango. Viongozi wengi hawasimamii na kufuatilia utendaji wa walio chini yao. Baadhi yao ni watu wa maofisini na safari tu, yaani kwamba unajua wakati mwingine ufuatiliaji kuna kuwepo na kasoro, kwa sababu tunakuwa wakati mwingine tuna viongozi wanaamini data wa taarifa wanazoletewa mezani, lakini inabidi tuchukue hatua, twende kule field tufanyie kazi hizo.
Sasa Tanga TV ipo kiganjani mwako kupitia simu yako ya mkononi. Unaweza kupata matukio mbalimbali ya ndani na nje ya Tanzania. Unachotakiwa kufanya, subscribe YouTube channel yetu Tanga TV Online, lakini pia bonyeza alama ya kikengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.